Yaani tuishi kama tuko mbinguni lakini tuko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi kama tuko mbinguni ingawa tuko duniani. Kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. 119 sura mstari wa 105. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia. Kwa neno la Mungu ndio linamulika ni wapi upite. Bwana Yesu asifiwe. Linakuongoza ni nini ufanye, kinachompendeza Mungu. Tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Ni neno pekee la Mungu ndilo ambalo linatuongoza. Bila kuwa na neno la Mungu ni rahisi kuteleza, ni rahisi kupotea njia. Neno la Mungu ndio msingi wa maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni taa, linamulika. Neno la Mungu halitaki giza, ndio maana ni taa ya miguu na mwanga wa njia. Pale ambapo tunaenda kinyume, neno la Mungu linaturekebisha na kutuleta katika mstari wa Mungu. Lakini bila kuwa na neno la Mungu tutapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwa na neno la Mungu tutapotea. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Soma. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Biblia inatupa angalizo, neno la Mungu linatupa angalizo kwamba wala usifuatishe namna ya dunia hii, bali ugeuzwe kufanywa upya ili kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema alafu na ya kumpendeza. Haleluya. Yaliyo mema alafu na ya kumpendeza. Unajua ukijua neno la Mungu, wakati mwingine Roho Mtakatifu atakufundisha yeye kama yeye. Sio vitu vyote utasikia katika madhabahu. Haleluya. Sio vitu vyote utasikia katika madhabahu. Kuna wakati Roho Mtakatifu anachukua nafasi mwenyewe kukufundisha automatic. Roho Mtakatifu mwenyewe anakufundisha namna gani utembee katika misingi ambayo Mungu inampendeza. Haleluya. Neno la Mungu linakufundisha mambo mengi. Roho Mtakatifu anatufundisha mambo mengi. Wakati mwingine hata namna tu ya kutembea. Yesu akamwambia wanafunzi wake, msifikiri fikiri mtajibu nini? Msifikiri fikiri, maana itakuja hekima ya kimungu itawapa namna gani ya kujibu. Haleluya.